وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Katika majlisi iliyopita ambapo tulianza kuzungumzia mlango wa tatu, ma ala alhadirina ba'da mauti, yale ambayo yanawapasa wale waliopo pale palipofiwa mara tu baada ya mtu kufariki, nini watu wanatakiwa kufanya wale waliopo pale. Tukayazungumza baadhi ya yale ambayo tumejaliwa kuyazungumza, lakini jambo ambalo lilikuwa la mwisho ilikuwa ni masala yanayohusiana na kufanya haraka katika kulipa deni ambalo maiti anadaiwa. Tukataja baadhi ya hadithi ambazo shekhe ameziweka kwenye kitabu chake zinazoonyesha umuhimu wa mtu kulipa deni au kulipiwa madeni mara tu baada yeye kufariki. Lakini pakawa na kibwagizo ambacho tulikusudia leo tuanze nacho, tambihani, tambihi mbili. Al-awwal, tambihi ya kwanza, qala afada hadha alhadithu, hii hadithi iliyotangulia inatufidisha hadithi ya Abu Qatada kulipa deni. Kama mtakumbuka vizuri, Bwana Mtume aliombwa amswalie mmoja katika masahaba ambaye alikuwa ana deni. Bwana Mtume akasema hapana. Abu Qatada radhiallahu anhu yeye akaamua kulibeba deni hilo ili Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi amswalie huyo mwenzao. Kwa Sheikh anasema tambihi ya kwanza, afada hadha alhadithu, imetufidisha hii hadithi anna qadaa Abi Qatada liddain, kwamba ulipaji wa deni aliyolipa Abu Qatada kana ba'da salati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala almayit, ilikuwa ni baada ya Bwana Mtume kumswalia maiti. Abu Qatada alionyesha tu tayari kwamba mimi nitamlipia, wewe mswalie. Bwana Mtume akamswalia. Alipokuwa anakutana naye alikuwa anaendelea kumkumbusha. Kwa hiyo hii hadithi inaonyesha kwamba hili deni lililipwa na Abu Qatada baada ya kuwa tayari Mtume alishamswalia yule maiti. Qala wa hadha mushkil, na hili linazua utata. Faqad sahha an Abi Qatada nafsihi annahu qadahu qabla as-salati, kwani kuna riwaya nyingine imesihi kutoka kwa Abu Qatada mwenyewe kwamba hili deni alililipa kabla ya Mtume kumswalia yule maiti, kama itakavyokuja katika masala ya 51 ukurasa huo. Kwa hiyo hapa kuna riwaya mbili kama vile zinakinzana. Riwaya hii inaonyesha kwamba alilipa baada ya Bwana Mtume kumswalia, na riwaya nyingine inaonyesha alilipa Abu Qatada kabla ya Bwana Mtume kumswalia maiti. Qala fa in lam tuhmal alqissatu ala at-ta'addudi, ikiwa hatutofasiri kwamba hivi ni visa viwili tofauti, kisa cha kwanza alilipa kabla ya sala, kisa cha pili baada ya sala. Ikiwa hatutofasiri hivyo, tuseme kwamba hili ni tukio moja, ina maana hapa kuna utata. Itakavyokuwa fariwayatu Abi Qatada sahhu min hadithi Jabir, ikiwa hivyo ndivyo, hizi ni hadithi mbili zinazopingana zinazozungumzia suala moja. Kama tutasema hili tukio ni moja, riwaya ya Jabir ambayo imetangulia hapa inaonyesha alilipa baada ya sala, lakini riwaya ya Abu Qatada yeye mwenyewe inaonyesha amelipa kabla ya sala. Kama ni tukio moja, Fariwayatu Abi Qatada sahhu min hadithi Jabir, riwaya ya Abu Qatada itakuwa sahihi zaidi kuliko hadithi hii inayosimuliwa na Jabir, kwamba sahihi itakuwa kama ni tukio moja, sahihi ni kuwa kama alivyoelezea Abu Qatada mwenyewe kuwa alilipa kabla ya Bwana Mtume kumswalia maiti. Lakini kwa nini riwaya ya Abu Qatada iwe sahihi zaidi kuliko riwaya ya Jabir? Qala lianna fihi Abdullah ibn Muhammad Aqil, sababu kwenye riwaya ya Jabir kuna Abdullah ibn Muhammad wa fihi kalamun, wa fihi kalamun. Na huyu Abdullah ibn Muhammad kuna vimaneno amesemwa, yani ametiwa dosari. Wa huwa hasanul hadithi fima lam yukhlaf fihi, na huyu Abdullah hadithi yake ni hasan, chini ya hadithi sahihi, na itakuwa ni hasan pale ambapo riwaya yake haitopingana na riwaya nyingine. Wa amma ma'al mukhalafa falaysa bihujja wallahu a'lam. Ama pale ambapo riwaya ambayo ndani yake kuna Abdullah ibn Muhammad ikapingana na riwaya nyingine, riwaya ya Abdullah ibn Muhammad itakuwa si hoja au si hoja. Hii ni tafsiri kama tutaeleza kuwa hizi riwaya mbili zinazungumzia tukio moja, lakini kama itakuwa ni matukio mawili tofauti, yani iliwahi kutokea Jabir akalipa kabla ya kuswaliwa maiti, likatokea jambo lingine akalipa baada ya kuswaliwa maiti. Ikiwa ni matukio mawili tofauti, riwaya zote mbili zitakuwa ni hujja. Lakini kama riwaya zote mbili zinazungumzia tukio moja, riwaya ya Abu Qatada inayosema kwamba alilipa deni kabla ya Bwana Mtume kumswalia maiti itakuwa ndiyo sahihi, na hii riwaya ya Jabir ibn Abdullah itakuwa ni marjuha. Hii ni tambihi ya kwanza, ni tambihi ya kwanza na ni tambihi ya kiilmu. Atambihu thani, tambihi ya pili, qala fadat hadhihi alahadithu, hizi hadithi zinatufidisha, hadithi za mambo ya mtu kulipiwa deni zilizotangulia hizi tatu zinatufidisha anna almayyita au almaita, kwamba maiti yantafi'u biqada'i daini anhu, ananufaika pale anapolipiwa deni. Walau kana min ghairi waladihi, hata kama anayemlipia si katika wanawe, madam kalipiwa na yoyote ananufaika. Kwa maana gani? Ile adhabu aliyokuwa aipate kwa sababu ya deni hatoipata. Hadithi zinaonyesha hivyo, kwa sababu hapa Abu Qatada kamlipia mtu ambaye labda hata hawahusiani. Qala wa anna alqadaa yarfa'u al'adhaba anhu, lakini vile vile hadithi zinafidisha kwamba mtu kulipiwa deni ile adaiwalo humuondoshea adhabu. Qala fahiya min jumlati almukhassisati liumumi qawlihi tabaraka wa taala, ikiwa hivyo ndivyo na ndivyo ilivyo, hizi hadithi zitakuwa zimekuja kuhusisha jambo fulani kutoka kwenye ujumla wa kauli ya Allah, wa an laysa lilinsani illa ma saa. Aya hii maana yake hatolipwa mwanadamu isipokuwa kwa kile alichokifanya. Inaweza kueleweka hii aya kwamba hata kama deni hili kalipiwa na mtu mwingine, madamu hajalipa yeye hatonufaika. Kwa nini? Wa laysa lilinsani illa ma saa, ili aisabike kaklia, alitakiwa alipe mwenyewe, sababu hiyo inakuwa ndio sa'i yake. Hii ndiyo maana ya aya kwa ujumla, lakini haya mambo ya madeni yamekuja kuvuliwa kwenye aya hii kwa hadithi hizi, kwamba deni hata ukilipiwa na mwingine basi unanufaika kwa kuondolewa ile adhabu. Kwa hiyo deni limevuliwa kwenye mfano aya hii, wa an laysa lilinsani illa ma saa. Inawezekana ni sa'i ya mwingine, lakini wewe uliyekuwa unadaiwa ukanufaika. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile deni limeingia kwenye maalum likatolewa pia kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idha mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapokufa amali zake zinakatika isipokuwa mambo matatu. Hakuna kulipiwa deni, lakini kulipiwa deni kumekuja kwenye hadithi nyingine. Tayib, kwenye nukta hii tuko pamoja.
Sheikh anasema walakin alqadaa, ili tusipeleke vitu kwa kiasi na kipimo ambacho si sahihi. Qala walakin alqadaa anhu shay'un watasadduq anhu shay'un akhar. Kumlipia maiti deni ni jambo tofauti na kumtolea sadaka. Barabara, tusije tukapima kwenye mizani moja vitu ambavyo havipimwi kwa mizani moja. Qala fa innahu akhassu min at-tasadduqi, hili la kulipa deni lina umaalum zaidi kushinda sadaka. Waqad naqala ba'dhum al-ijma'a. Hapa nafikiri ibara ilitakiwa iwe fa innahu akhassu min al-qada'i, kwamba kutoa sadaka kuna umaalum zaidi kushinda kulipa deni, kwa maana wanamtolea sadaka maiti ni watu maalum, tofauti na wanaoruhusiwa kumlipia deni maiti. Twende mbele. Qala waqad naqala ba'dhum al-ijma' ala wusuli sadaqati ila al-mayyit mutlaqa, na wapo baadhi ya wanachuoni walioeleza eti wanachuoni wameafikiana kwamba sadaka ikitolewa na yoyote maiti aliyokusudiwa thawabu za hiyo sadaka itamfikia. Qala fa in sahha dhalika fihi, ikiwa hilo litasihi, he wallah, wa illa, na halijasihi hilo kwamba sadaka ikitolewa na yoyote inamfikia maiti, halijasihi. Fa in sahha dhalika fihi, ikiwa hilo litasihi kwenye masala haya tutakubali, lakini halijasihi. Wa illa, kinyume na hapo, fala hadithu allati waradat fi at-tasadduq anhu, hadithi zilizopokewa katika kumtolea sadaka maiti, inama mawriduha fi sadaqati alwaladi anil walidaini, maudhu yake hizo hadithi ni sadaka ya mwana anayeitoa kumtolea mmoja kati ya wazazi wake au kuwatolea wazazi wake. Qala wa huwa min kasbihima binasi alhadithi, na mwana ni chumo la wazazi kwa dalili ya hadithi. Fala yajuzu qiyasu algharibi alayhima li'annahu qiyasun ma'a alfariq kama huwa dhahir. Kwa hiyo haifai kupima kile ambacho si sadaka kwa sadaka, sababu ni kipimo ambacho hakina usawa. Wala qiyasu sadaqati ala alqada'i li'annaha a'ammu minhu kama dhakarna, wala haifai kupima sadaka na kulipa deni kwa sababu sadaka ina upana zaidi kuliko deni. Maana haya maneno kwa mukhtasar, inawezekana hivi vipengele vimetukoroga, lakini anachokusudia shekhe, hadithi zimethibiti kama tulivyoona kwamba maiti aliye na deni anaweza kulipiwa na yoyote, awe mtu wake ama asiwe mtu wake, na yeye atanufaika kwa kulipiwa hilo deni, kwa maana ataondolewa adhabu aliyokuwa labda anaadhibiwa kwa lile deni alilonalo. Lakini kumtolea sadaka maiti ni jambo ambalo halifanywi isipokuwa na mtu ambaye ana mahusiano na maiti, kwa maana mtoto kumtolea sadaka ima baba yake au mama yake, hilo halina shida. Lakini kumtolea sadaka mtu baki, rafiki yako tu kwamba wamtolea sadaka, sijui nani yako wamtolea sadaka, hapana. Mlango wa sadaka hauko wazi hivyo kama ulivyo wazi mlango wa kulipiana madeni. Ndicho ambacho shekhe anakikusudia, ijapokuwa wapo baadhi ya wasomi walioeleza kwamba sadaka jamani ni kama deni, kama ambavyo deni lalipwa na yoyote, sadaka yatolewa na yoyote, na yule aliyemkusudia afikiwe na thawabu za hiyo sadaka, hizo thawabu zitamfikia. Lakini kauli hii si kauli sahihi. Alhadithu rabi, hadithi ya nne. Tunarudi kwenye umuhimu wa maiti kulipiwa deni. Tuliishia kwenye hadithi ya tatu, hadithi ya Jabir mwana wa Abdullah radhiyallahu anhuma, pakaingia hizi tambihi mbili. Tunaendelea kwenye hadithi ya nne. An Jabirin aidan, hadithi ya nne vile vile inasimuliwa na Jabir ibn Abdullah anna abahu istushhida yawma Uhudin, baba yake Aliuawa shahidi siku ya vita vya Uhud. Wataraka sita banat, akaacha watoto sita, alafu wote wa kike hawa. Maana mtoto wa kike mtihani, eh? Ndio maana Bwana Mtume kaahidi thawabu ya janna kwa yule ambaye atawalea watoto wa kike malezi mazuri mpaka kufikia kuwaozesha. Ni kinga ya kumkinga yeye na adhabu ya moto. Haina maana wa kiume wapuuzwe, lakini wa kiume huwa inafika wakati anajitegemea, inabaki tu miongozo. Lakini wa kike hajitegemei mpaka anaingia kaburini. Yani akia kwako amsimamia wewe, akienda kwa mumewe asimamiwa na mumewe, akiachwa hakai geto, anarudi wapi? Anarudi nyumbani mpaka upate mtu akumkabidhi. Lakini toto la kiume likishavunja tu ungo, limeanza kumeamea yale madudu, visharubu sharubu videvu, waweza ukalitimua likatafute maisha yake. Lakini mtoto wa kike ukimtimua ndo umefanya ufisadi. Kwa hiyo watoto wa kike ni mtihani. Lakini mzee Abdullah baba yake Jabir amefariki akiwa na watoto sita, na hii idadi ilikuwa ya kawaida tu, yani wala sio kituko, watoto sita kawaida yani. Kama Allah angejalia umri zaidi, inawezekana alikuwa bado anaendelea kuongeza idadi. Siku hizi ukikutana na mtu ana watoto sita, basi anapigiwa mfano kwamba yule bwana azaa kama panya, ana watoto sita. Na Uislamu siku hizi wanaogopa kweli kuzaa maskini. Kwa nini wanaogopa maisha? Utafikiri riziki yani wanatoa wao. Kama uoga huu tulionao zama hizi wangekuwa nao wazee wetu, huenda baadhi yetu tusingezaliwa. Wazee walikuwa na maisha ya kawaida, hawafikirii kwenye kuzaa. Madamu baba ana kizazi, mama ana kizazi, watu wanazaa kadri ya vile walivyojaliwa na Allah Azza wa Jalla. Lakini leo mtu ana viwili tu, anaenda kufunga kizazi. Hasta kitabu, maisha magumu, gharama za masomo, hivi na hivi. Kuna watu waishi wenyewe na wapata tabu yani. Mtu yuko huyu mmoja hajiwezi. Sasa naye basi achimbe kaburi, azame kwamba maisha yamenishinda, mimi niko single, wacha niingie kaburini. Lakini atapambana ili mradi, na ndivyo ilivyo, ulichoandikiwa na Allah ndicho utakachopata. Na kila mmoja anakuja hapa duniani jamani na riziki yake. Tuache huu uoga ambao hauna msingi. Una uwezo, mna uwezo nyinyi mke na mume, mtegemeeni Allah Azza wa Jalla. Kithirisheni umma wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. La mmoja wenu ana dharura, basi atakuwa na udhuru huo wa dharura. Wataraka sita banat, akaacha watoto wa kike sita. Mzee Abdullah qala wataraka alayhi daynan 30 wisqan, akamwachia Jabir deni. Yani mzee Abdullah alikuwa anadaiwa deni makapu 30 au majumu 30 au magunia 30 ya tende. Alwisq, wisq ni kipimo au ni vitu au mifuko waliokuwa wanaitumia kwa ajili ya kuweka vitu mfano wa mazao. Inawezekana gunia, inawezekana ikawa kapu au. Ni wisqu moja inaingia saa 60. Saa moja kiasi kidogo unaweza ukadiria ni kilo 2. Kwa takriban ni chombo cha kuingia kilo kama 120 hivi. Ndio gunia hilo takriban. Kwa hiyo mzee Abdullah amefariki akiwa anadaiwa kama gunia 30 za tende. Twende na tafsiri hiyo. Qala fashtadda alghurama'u fi huquqihim, wale wanaodai wakawa wakali katika kudai haki zao, wamemng'ang'ania mno Jabir. Qala falamma hadarahu hadadu an-nakhli, ulipowadia muda wa mavuno sasa ya tende, mzee ashafariki, lakini deni hili liko kwa nani? Kwa mtoto, anatakiwa alipe. Anasema walipofika wakati wa mavuno ya tende, ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nilienda kwa mtume, gunia 30 si kipande kidogo. Faqultu ya Rasulullah, Qad alimta anna walidi istushhida yawma Uhud, wewe unatambua kwamba baba yangu alikufa shahidi siku ya vita vya Uhud. Wataraka alayhi daynan kathira, na alikuwa na deni kubwa. Wa inni yuhibbu an yaraka alghurama, mimi napenda hawa wanaodai wakuone angalau kidogo uwapoze. Qal, bwana mtume akasema, idhhab fabaidir kulla tamrin ala hida, nenda kazitenge kila aina za tende kivyake. Tende zina aina mbalimbali, kwa wale walaji wa tende wanajua eh? Tende zina aina mbalimbali eh? Na huko kwenye tende kuna maduka yanauza tende tu. Unaweza kukuta supermarket nzima yauza nini? Yauza tende. Na kitu kizuri wanaruhusu kuonja. Yaani kwenye kila aina ya tende utakuta kuna kipakiti kimefunguliwa kwa ajili ya kuonja. Na wanajua wewe huwezi ukaonja pakiti zaidi ya 5. Yaani ukionja zaidi ya hapo wewe una lengo lako, wewe inawezekana umekuja kushibia hapa supermarket. Lakini yapo hayo masoko na watu wana utaratibu, wanaingia wananunua, mashallah. Lakini huo utaratibu ukiuleta huku kwetu kila siku utakuwa wafungua pakiti nzima ya kuonja. Kwa hiyo bwana mtume akamwambia nenda katenge kila aina ya tende kwa kujitegemea, mavuno yamefika. Fafa'altu, nikafanya hivyo. Ni kama vile labda tutoe mfano mzuri kwenye maembe au kwenye nyanya. Unapofika wakati wa mavuno, nyanya zinakuwa ziko tofauti, kuna zile tosa, kadhalika kuna zile ambazo zimeiva hazihitaji tena muda wa kukaa. Kwa hiyo ni mfano wa hivyo. Qala fafa'altu, anasema Jabir, nikafanya hivyo. Thumma da'awtu, kisha nikamuita bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba tayari kile ulichoniagiza nimefanya. Qala faghada alaina hina asbaha, akatujia huko shamba au pale tulipoweka tende ilipofika asubuhi ya siku inayofuata. Na wale wanaodai wapo na wao. Bwana Mtume si ataka waone kama alivyoombwa na nani? Na Jabir. Qala falamma nadhuru ilayhi ughru bi tilka saa, walipo muona tu mtume ni kama vile ndo waliwaka moto muda ule. Falamma raa ma yasnaun atafa hawla a'zamiha baydara thalathan, bwana mtume alipoona jinsi hawa wanaodai walivyokuwa wameshadidia malipo yao, alizunguka lile jumu kubwa au ile sehemu ambayo kuna mzigo mkubwa wa tende, aliizunguka ile sehemu mara tatu. Wadaa fi thamariha bilbaraka, akaziombea zile tende baraka, sehemu moja tu. Thumma jalasa alayhi, kisha akakaa karibu na hizo tende. Thumma qal, kisha akasema kuniambia mimi Jabir, yani ud'u ashabak, waite jamaa zako hao wanaokudai. Qala fama zala yakilu lahum hatta adda Allahu amanata walidi, Bwana Mtume akawa anawapimia mpaka akamaliza kuwalipia deni la baba kutoka kwenye aina moja tu ya tende. Aligawagawa mafungu, Bwana Mtume akakaa kwenye fungu moja akaliombea, na wote waliokuwa wanadai wakalipwa tende zao kutoka kwenye fungu lile lile kwa baraka, yani kila akipima haziishi. Na hizi ni baraka za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na baraka maana yake ni kupatikana khairi katika jambo, na baraka inapoingia kwenye kitu kama kichache Allah anakithirisha, alikadhalika kama kingi Allah anajalia khairi zaidi ndani yake. Na muujiza mfano wa huu ushatokea mara nyingi kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi katika vita vya Khandaq, wakati masahaba wanachimba handaki. Kilikuwa ni kipindi kigumu kidogo, njaa, watu hoi bin taaban, lakini kazi lazima ifanyike. Kwa hiyo mmoja katika masahaba akaona hali ya Bwana Mtume kidogo ya kuhurumiwa, sio kwamba alikuwa amechoka, lakini watu wote walikuwa wamechoka. Kwa hiyo akaona kama watu wote wamechoka hapa, hata mtume atakuwa anahitajia chakula. Ijapokuwa mtume kuchoka kwake ilikuwa tofauti, yani nguvu zake Si nguvu za kawaida. Huyu sahaba akachomoka polepole akaenda nyumbani kwake akaandaa chakula kidogo tu kwa ajili ya Mtume, kwamba watu wote wakose, lakini angalau bwana Mtume naye apate kidogo. Huyu ndio mwalimu wetu, ndio kiongozi wetu. Na ameandaa chakula kidogo kwa sababu uwezo wake pia ni mdogo. Kama angeweza kuandalia wote angefanya hivyo. Baada ya chakula kuandaliwa, bwana Mtume akaenda kuitwa, kwamba ya Rasulullah, kidogo kuna riziki, kimya kimya, yani atoke bila kuaga. Sasa alichofanya bwana Mtume kikawashtua watu, kwamba waitwa, kuna chakula kidogo cha watu wawili watatu. Akasema sawa, naja. Akaondoka na genge lote, kaalikwa naye akaalika. Sasa amefika kwenye shughuli, mke na mume washauriana, itakuwaje mwana leo utaumbuka. Kiringi hiki alichokuja nacho bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, si fedheha hii? Lakini bwana Mtume alijua kwamba hawa watu chakula alichoandaa kidogo. Kwa hiyo alichofanya, akakiombea baraka kile chakula, kikawa kinapakuliwa kwenye sinia, wanaingia watu kumi kumi wanakula, wanakula 10 wanatoka, chakula kiishi kwenye sufuria 10 wanatoka, mpaka wakaisha watu wote. Na yeye bwana Mtume akala, na kingine kikabaki kwa wenye nyumba, nao pia wakala. Baraka hizi. Na leo baraka watu wanazitafuta sehemu ambapo sipo. Albarakatu kulluha min Allah, baraka zinatoka kwa nani? Kwa Allah. Sheikh karibu bana, tutilie baraka. Sheikh hana baraka jamani, baraka kidogo, baraka. Sheikh anaweza akaomba kwamba Allahumma barik lana fi ta'amina, kama ambavyo na wewe unaweza ukaomba, lakini shekhe kama shekhe hana baraka. Shekhe kama shekhe hana baraka. Baraka zinatoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Ud'u ashabak fama zala yakilu lahum hatta adda Allahu amanata walidi. Kwa hiyo bwana Mtume akaendelea kuwapimia wale wanaodai mpaka madeni yakaisha. Qala wa ana wallahi radin an yuaddi Allahu amanata walidi, na mimi nilikuwa radhi Allah kuifanya amana ya mzazi wangu ikamilike. Amana ni maana ule wasia wa baba yake kulipiwa deni. Ina maana ningekuwa radhi, wala arji'u ila akhawati bitamra, hata kama nisingerudi na hata kipande kimoja cha tende, hata kama tende zote zingeisha ili deni lilipwe, ningekuwa radhi. Lakini kilichotokea, yani ikatumika tu sehemu moja kuwalipa, sehemu nyingine zote zikabaki, na ile sehemu aliyokuwa anapimiwa pia zilibaki. Qala fasallamtu wallahi albayadira kullaha hatta inni anzuru ila albaydari alladhi alayhi rasulullah kaannahu lam yanqus tamratan wahida. Nikakabidhiwa sasa majumu yote, tende zote zile, yani ziko kamili, mpaka ile sehemu ambayo bwana Mtume alikuwa anawachotea wale wanaodai ni kama vile hapajapungua hata tende moja. Masha Allah. Fawafaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almaghriba, swala ya maghribi. Bwana Mtume alikuja asubuhi maghribi, nikaswali na bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Fadhakartu dhalika lahu fadhahik, nikamueleza kwamba hii ya leo hii si mchezo. Mashaallah, mimi nilifikiri siondoke hata na ubale, kwamba hata pale ulipokuwa unawapimia ngoma nimeichukua iko vile vile. Hongera bwana, alhamdulillah, umetuokoa na madeni na sisi tukabaki na chakula. Qala fadhahik, bwana Mtume akacheka akafurahi kwa hili. Wakana yadhaku wa yatabasamu. Bwana Mtume alikuwa anacheka, lakini sana sana alikuwa anatabassam, hakuwa abusan qamtarira, yani ile sura ya kazi kila saa. Sura ya kazi pia inapunguza, wenyewe wanasema inapunguza umri, lakini wanachomaanisha haipunguzi umri, ila inamfanya mtu anaishi maisha ya upweke. Kuna watu kila saa wao wamekasirika, yani kila saa sura ya kazi, haijulikani ana shida ana raha, hata kumsemesha yani wapata tabu. Na kweli waweza kumsemesha ukapata jibu ile ukajuta kuzaliwa wa kiume. Lakini bwana Mtume hakuwa hivi. Bwana Mtume alikuwa ni mwingi, kana kathira tabassum, alikuwa anatabassam mpaka akatueleza tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Mwingine utamuuliza kwambia ndo nilivyoumbwa shekh, umeumbwa wewe wa kukasirika tu. Na kuna sehemu lakini anacheka.
Ile akiwa katika hali ya kawaida kwambia ndio nilivyoumbwa, mtanivumilia. Hapana, unatufanyia makusudi, badilika. Hatujazoea kuangalia sura ngumu sisi kama limau. Muislamu unatakiwa utabassam, alas kadhalika unatakiwa utabassam, ndio sunna. Faqala iti Aba Bakr wa Umar fa akhbirhuma, bwana mtume akamwambia Jabir, nenda kwa Abu Bakar na Umar waeleze hili tukio. Faqala, wakasema Abu Bakar na Umar, laqad alimna idh sana'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma sana'a an sayakunu dhalik. Tulijua tu kama bwana mtume kaamua kuingilia hii kesi, hili lilikuwa lazima litokee. Kwa hiyo hawa wakasadikisha muujiza wa bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na ndivyo walivyokuwa. Kwa hiyo hadithi hii pia inaonyesha umuhimu wa kulipa deni hata kama deni litamaliza mali yote. Ndio maana Jabir anasema nilikuwa tayari hata kama tende zote zingeisha, madamu tu tumalize deni. Na ndio utaratibu shar'an, deni linatangulizwa kabla ya warithi kurithi, hata kama deni litamaliza mali yote. Alkhamis, hadithi ya tano katika mlango wa umuhimu wa kulipa au kumlipia maiti deni. Anhu aidan, ni hadithi ambayo vile vile inasimuliwa na Jabir. Qal, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqumu fayakhtubu fayahmadu Allah wa yuthni alayhi bima huwa ahlul lahu. Bwana Mtume alikuwa na kawaida anasimama anahutubia, anamhimidi na kumsifia Allah kwa sifa anazostahiki kusifiwa kwazo. Wayaqulu, na alikuwa anasema man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Haya maneno simwajua maana yake jamani, mwasikia sana haya. Wajua maana yake Njerita? Kwa hiyo tukutafsirie. Kunja kwanza miguu basi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, yoyote atakayeongozwa na Allah hayupo wa kumpoteza. Wa man yudlil, wa man yudlilhu Allah. Angalia hidayah ametajwa Allah, idlal hajatajwa, pamoja na kuwa yote min Allah, lakini taadduban. Wa man yudlil fala hadiya la, na atakayempoteza hakuna wa kumuongoza. Inna khaira alhadithi kitabullah, maneno mazuri ni kitabu cha Allah. Wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mwongozo bora ni mwongozo wa Mtume Muhammad. Wa sharra alumuri muhdathatuha, na mambo mabaya ni yale yaliyozushwa. Wa kulla muhdathatin bid'a, na kila lililozushwa hili linaitwa bid'a, kwa maana halifai katika dini. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu mwisho wake ni motoni. Wa kana idha dhakara as-sa'ata ihmarrat 'ayna, na bwana mtume alikuwa anapotaja habari za kiyama huwa mekundu macho mawili. Wa ala sautu washtadda ghadabu, sauti yake anaipaza na ghadhabu zake zinashtadi. Kaannahu mundhiru jeishin yaqulu sabbahakum wa masakum, ni kama vile analionya jeshi kwamba mnaweza kuvamiwa asubuhi au jioni, kuweni makini. Anasema man taraka malan faliwarathati, katika aliyoyasema Mtume, atakayeacha mali basi ni ya warithi wake. Atakayeacha mali atarithiwa na wale wenye haki ya kumrithi. Waman taraka daya'an, ay auladan, mayatima hao, familia. Waman taraka daya'an au daynan fa'alayya wa ilayya, yoyote ambaye ataacha familia, ataacha watoto, ataacha deni, hilo ni juu yangu mimi ndo msimamizi. Wa ana aula bilmu'minina, wa fi riwaya bikulli mu'minin min nafsihi, na mimi nina haki kwa kila Muislamu kushinda haki yake juu ya nafsi yake. Taban hata bwana mtume kazungumza kama serikali. Sawa sawa, atakayeacha deni serikali itamlipia deni lake. Atakayeacha familia serikali itasimamia hiyo familia yake. Yote kwa yote ni kuonyesha kwamba katika vitu ambavyo lazima vipate msimamizi ni nini? Ni deni.
Haijalishi msimamizi huyu atakuwa ni serikali au atakuwa ni mtu binafsi, lazima deni lilipwe. Na tumeeleza kwamba anayedaiwa ima alipe mwenyewe, akifa imeshindikana atalipiwa na serikali, imeshindikana na mtu yoyote amlipie. Kwa hiyo ashahid, deni linatakiwa lipate mlipaji. Asadisu, hadithi ya sita, an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam man hamala min ummati daynan thumma jahada fi qada'ihi famata wa lam yaqdi fa ana waliyuhu. Yeyote ambaye atabeba deni katika umma wangu, yeyote ambaye atakuwa na deni anadaiwa, kisha akajitahidi katika kulilipa deni, manake huyu ni mkweli, akafa bila ya kubahatika kulilipa, mimi nitakuwa ndiyo msimamizi wake. Msimamizi wake duniani hapa. Na tunasema Bwana Mtume anaongea kama msimamizi wa dola, lakini msimamizi wake vile vile yaumul qiyama. Na maana hili deni halitomtesa wala halitomuingiza katika wale ambao watafilisiwa siku ya kiyama. Sababu wakopaji wako aina mbili. Kuna aliyekopa ana nia ya kulipa, na mwenendo wake unaonyesha kabisa huyu anajitahidi kutafuta kitu cha kurudisha kile alichokopa. Huyu ikitokea ajali kweli anatakiwa alipiwe, lakini ikishindikana deni hili halitomtesa siku ya kiyama. Bwana Mtume anasema mimi ndio wali wake, nitamsimamia. Na mkopaji wa pili yupo aliyekopa hana nia ya kulipa, hana nia ya kulipa. Huyu akifa na deni hilo siku ya kiyama atapambana na hali yake. Huyu ndiye ambaye atakuwa ni nani? Almuflis. Atapunguziwa katika neema yake ili wapewe wale wanaomdai. Kama hana mema yatachukuliwa maovu ya wale wanaomdai apewe yeye mdaiwa. Man hamala min ummati daynan thumma jahada fi qada'ihi famata wa lam yaqdi fa ana waliyuhu. Mas'ala: mtu adaiwa mkopo wa riba, amechukua mkopo wa riba, kachukua milioni zake 10, kaweka kama ni hati ya nyumba yake yenye thamani ya milioni 60. Ndio benki wanavyofanya. Na katika watu ambao hawana huruma ni watu wa benki. Wana lugha nzuri sana wakati wa kukopesha, ila utawajua ukishindwa kulipa. Lakini akili tu ya kawaida ya Muislamu unatakiwa ujiongeze. Yani wewe wakopa milioni 5, wawapa hati ya nyumba yenye thamani ya milioni 50. Wapi na wapi jamani? Na utaratibu wao lazima uwape kitu chenye thamani kuliko pesa walio kukopesha. Na kila unaposhindwa ndio furaha yao. Hawapendi ulipe ukamaliza. Yaani wanaona hujawafikisha kwenye malengo. Ndio maana ukikaribia kumaliza wakutega tena, vipi tukukopeshe tena? Kweli wadaiwa milioni 5, umefika milioni 4, bado moja wakufuate, bana vipi? Wewe ushakuwa mteja wetu, tukupe 10 nyingine ili uendelee kubaki na hati yako. Basi utaona hawa si wenzangu, wapewa 10 zitakutoka puani. Kwa hiyo mikopo hii sio mizuri. Sasa mtu kakopa mkopo wa riba, maji yamemfika, wanamfika hapa, nyumba wanataka kuipiga mnada, au wanataka kumfanya chochote ambacho kitamdhuru yeye pamoja na familia yake. Huyu yuko hai, hajafa. Maana nafikiri mikopo hii ya mariba ukifa ndo imekufa yenyewe. Sijui utaratibu wao ukoje, lakini tupigie hesabu, mtu yuko hai, mkopo umemshinda kulipa. Taban katika wale ambao wanapewa zakatul mal ni yule mtu anayedaiwa, lakini ittifaqan mkopo ambao ni mkopo unakubalika kisheria. Sasa mkopo wa aina hii huu haukubaliki kwanza kisheria. Je, huyu inafaa kumlipia au tumuache akione cha mtema kuni? Ndugu yetu katika imani huyu hali taabana, anadaiwa na benki. Sisi tuna uwezo wa kumlipia hilo deni, lakini ni deni la riba. Tumuache apambane na moto wake au tumfanyeje? Mnasemaje jamani? Eh?
Wanasema baadhi ya ahlul ilm, tunatakiwa tumwache mpaka maji yamfike. Twaona sasa huyu anaenda kuangamia, hapo itafaa kumlipia kwa maslahi yake yeye, sio kwa maslahi ya benki. Kwa maslahi yake yeye, sio kwa maslahi ya benki. Na wanasema mpaka tunamlipia ni amekamuliwa, maji yameisha, yatoka damu sasa, kiasi ya kwamba hata tukimtoa katika hili janga, akija kukopa tena, huyu itakuwa akili yake sio nzuri. Kwa hiyo wanasema wanachuoni, tuyapambane, apate tabu au mie kama kukonda akonde. Shafiki ile hatua ya mwisho sasa ndio bana ukome, twakulipia, na kweli atakoma. Tayib, tumemaliza mlango wa tatu ambao ulikuwa unahusiana na mambo yanatakiwa kufanywa na wale waliopo pale palipo na msiba au palipofiwa. Jambo la mwisho likiwa ni qada'u ad-dain, kumlipia maiti deni. Tuingie kwenye mlango wa nne. Qala ma yajuzu lilhadirina wa ghairihim, mambo yanayofaa sasa kufanywa na wale waliohudhuria pale msibani palipofiwa na wengine. Kuna mambo yanafaa kufanywa na watu waliopo pale palipofiwa, sio lazima kufanywa, lakini atakayefanya amefanya jambo linalofaa. Qala wa yajuzu lahum kashfu wajhi almayyit wa taqbiluhu, inafaa kumfunua maiti usoni na kumbusu. Ndio amekufa, tumemfunika sawa sawa, hatujamvisha sanda hapo, amekufa tumemfunika shuka, akaja mtu atakamuone, yafaa wafungua, kama kumbusu pia kwenye paji la uso unambusu sawa sawa, madamu ni mtu ambaye ulikuwa unaruhusiwa kumbusu hata akiwa hai. Barabara. Wayajuzu lahum kashfu wajhi almayyit wa taqbiluhu, inafaa kwa hao watu waliopo kuufunua uso wa maiti na kumbusu kwenye paji la uso. Walbukau alayhi thalathata ayyam, na kumlilia wastani wa siku tatu, sio matanga haya lakini. Qala wa fi dhalika hadith, na kwenye hili kuna hadithi kadhaa. Al-awwal, ya kwanza, an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, inasimuliwa na Jabir anasema, lamma qutila abi, alipouliwa baba yangu, ja'altu akshifu thawba an wajhihi wa abki, au ja'altu akshifu thawba an wajhihi abki, nilikuwa namfunua uso wake alafu nalia. Wanahauni, watu wakanikataza kwamba wacha kulia wewe. Wanabii sallallahu alaihi wasallam la yanhani, na bwana mtume alikuwa hanikatazi, haniacha nilie. Kwa hiyo uume, yani yule ambaye ni kidume, sio yule ambaye anajizuia asilie kwenye msiba. Kulia haya ni maumbile, sema tu sheria imetuelekeza tulieje, lakini kulia ni jambo la kimaumbile, kama tutakapokuja kuona bwana mtume mwenyewe machozi pia aliwahi kumtoka. Kwa hiyo Jabir anasema wakati nalia watu wananikataza, lakini mtume yupo hanikatazi. Kwa hiyo kama mtume hamkatazi, maana yake inafaa, sababu haikuwa tabia ya bwana mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi kulinyamazia jambo ambalo halifai. Na ndio maana wanachuoni wakatengeneza kanuni, la yajuzu taakhiru albayani an waqti alhaja, haifai kuchelewesha bayana wakati ambao hiyo bayana inahitajika. Kama halifai, bwana mtume angesema hapa hapa haifai. Kwa hiyo hii ikawa ni takrir, bwana mtume kulikiri hili jambo kuonyesha kwamba linafaa. Qala fa amara bihi an-nabiy farufi', bwana mtume akaamrisha ule mwili ukaondolewa. Faja'alat ammati Fatima tabki, shangazi yangu Fatima naye akawa analia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema kumfariji shangazi, tabkina au la tabkina, mama lia au usilie, lakini cha kujua ma zalat almalaikatu tudhilluhu biajnihatiha hatta rafa'tumuhu, malaika walikuwa wanaendelea kumfinika huyu mzee Abdullah mpaka pale alipoondolewa. Kwa hiyo hii ni bishara. Huyu hajamkataza kulia, tabkina au la tabkina, lia au usilie, lakini cha muhimu kutambua ni hiki. Na haya maneno kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi ni ya ukweli, lakini pia makusudio ni kumliwaza huyu ambaye amefikwa na huu msiba kwa kumpa habari njema zinazomhusu huyo ndugu yao aliyokufa.
Kwa hiyo hadithi inaonyesha kufaa kumfunua uso maiti, lakini pia kulia. Athani, hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha qalat aqbala Abu Bakr radhiyallahu anhu ala farasihi min maskanihi bisinhi. Alikuja Abu Bakar radhiyallahu anhu akiwa juu ya farasi wake kutoka kwenye makazi yake huko sehemu ambayo inaitwa Sinhi, nje kidogo ya mji wa Madina, viungani wanasema. Nafikiri huko ilikuwa kuna mathna kama sio thulatha. Kwa hiyo alikuja kutoka Sinhi. Sheikh Abdul Hamid upo? Sinhi hii ni jina la sehemu kule Madina au kuna sehemu inaitwa Sinhi? Okay.
Kidogo mbali, lakini iko mbali kidogo, lakini
Na kana mita ngapi au kilomita ngapi takriban ukitoka hapa kama mpaka wapi yani?
inaweza ikafika kama hapa na Kikatiti.
Kikatiti. Kwa hiyo ni kipande kidogo, takriban kama kilomita 30, si ndio? Takriban. Kwa hiyo inawezekana alikuwa na mathna yake huko Kikatiti, ndio Sinhi hiyo. Hata nazala fadakhala ala almasjidi, akaja mpaka mjini pale Madina, akateremka akaingia msikitini. Qala wa Umar yukallimu an-nasa, Umar akiwa anazungumza na watu. Ndio raha hii ya kuishi na watu ambao wameishi huko kwenye hii miji ambayo tunaona tu kwenye vitabu. Tungejua lini umbali huo wa Kikatiti. Wa Umar yukallimu an-nas, amekuja Abu Bakar, Umar ndio washataharuki, bwana mtume amefariki. Umar anazungumza na watu, na Umar alikuwa mkali yani, kawapiga watu biti, jamani, Muhammadi hajafa, huyu katoka tu hapa kidogo ameenda kukutana na Mola wake, imebaki bodi, lakini mwenyewe atarudi, huu mwili utapata uhai. Atakayesema Muhammadi kafa, shingo yake ni halali yangu. Sio kwamba Umar hajui kwamba kuna kufa, anajua, lakini msiba kila mtu anaupokea kwa namna yake, kila mtu anaupokea kwa namna yake. Na huyu aliyekufa ni Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo ni kama vile baadhi ya masahaba yani walitoka katika hali ya kawaida na wana udhuru katika hili, sababu haya yanatokea. Qala falam yukallim an-nas hatta dakhala ala Aisha radhiyallahu anha, hakuzungumza na watu wa Abu Bakar. Kaona tu Abu Bakar, Umar na kilinge chake kule anaongea na watu, yeye akapita moja kwa moja mpaka ndani, anakwenda kuhakiki kwanza. Hatta dakhala ala Aisha radhiyallahu anha, mpaka akaingia nyumbani kwa Bi Aisha, na bwana mtume alifia hapo. Fatayammama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa musajjad burdati hibara, akaelekea pale alipo mtume alayhi salatu wasalam akiwa amefunikwa na hiyo shuka ya hibara. Tulieleza ni shuka yenye mistari stari zinatengenezwa huko Yaman. Amefunikwa mwili mzima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fakashafa an wajhihi, akamfunua uso. Abu Bakar anafunua uso wa bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Thumma kabba alayhi faqabbalahu baina ainaihi, kisha akauporomokea uso akambusu baina ya macho mawili kwenye paji la uso hapo. Thumma baka, kisha Abu Bakar akaanza kutiririkwa na machozi. Faqala bi abi anta wa ummi ya nabiy Allah la yajma'u Allahu alayka mautatain amma almautatu allati alayka faqad mittaha wa fi riwaya laqad mitta almautata allati la tamutu ba'daha. Bi abi anta wa ummi ya nabiy Allah, nakufidia kwa wangu baba na mama, ewe mtume wa Allah, niko tayari kufidia kwa baba yangu na mama yangu. La yajma'u Allahu alayka mautatain, Allah hawezi kukusanyia vifo viwili ukafa mara mbili. Amma almautatu allati alayka faqad mittaha, mauti ulioandikiwa ushayafa, ndio ushakufa. Katika riwaya laqad mitta almautata allati la tamutu ba'daha, umekufa kifo ambacho hutokufa tena baada ya kifo hiki. Kwa hiyo haya maneno ya Abu Bakar Siddiq yakathibitisha kwamba mtume tumehakiki kuwa ameshakufa. Na hii kweli ilikuwa siku nzito. Wanasema katika siku ambazo mji wa Madina ulimeremeta ni siku aliyohamia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na katika siku mji wa Madina watu waliona unagiza ni siku aliyofariki Rasulullah Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani imagine labda na sisi tungekuwepo Madina, tumezoea kila siku tunaswali na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, tunaswali naye alfajiri, tunasikiliza maneno yake, nasaha zake, tunakwenda kwake anatutatulia mambo yetu. Alafu ghafla bin vupu unasikia mata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yani utajisikiaje leo katika hali tu ya kawaida, mtu uliyemzoea, shekhe wako, mwalimu wako, leo ulikuwa naye darsa, kesho asubuhi unaambiwa Muhammadaini hatunaye tena. Ndio hivi hivi tutakavyoondoka. Sawa sawa, ghafla bin vupu, yani ndio tutakavyoondoka. Kwa mtu ambaye ulikuwa unampenda lazima utahisi ganzi kidogo. Sasa mtu huyo sisi ni wa kawaida. Mtu huyu tunayemzungumzia ni Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nas'alullah husna al-khatima. Maana kama mtume alikufa hamna wakubaki jamani. Kama mtume aliondoka wakubaki hayupo, sote tutaondoka. Kwa hiyo ashahid fil hadith, hadithi katika vitu tunavyojifunza, na ndio maana Sheikh akaitaja hapa, ni kufaa kufungua uso wa maiti na kufaa pia kulia. Hapa Abubakar amefunua uso wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, lakini pia akaanguka kilio. Athalith, hadithi ya tatu, bado tunaleta hadithi zinazoonyesha kufaa hivi vitu viwili, kufunua uso na kulia pamoja na kumbusu, vitu vitatu hivyo. Athalith, hadithi ya tatu, an Aisha aidan, inasimuliwa na Bi Aisha radhiyallahu anha vile vile, anna an-nabiy dakhala ala Uthman ibn Mad'un wa huwa mayyitun. Bwana Mtume alikwenda kumuona Uthman ibn Mad'un akiwa tayari ameshafariki, fakashafa an wajhihi, akaufunua uso wake, thumma kabba alayhi faqabbalahu, kisha Bwana Mtume akamdondokea pale kwenye uso akambusu, wabaka hatta raaitu ad-dumu'a tasilu ala wajnatayhi. Bwana Mtume akalia mpaka tukaona machozi yanatiririka juu ya mashavu yake, anatoka machozi. Arabi, hadithi ya nne. Hii inaonyesha kwamba inafaa kufunua uso na kulia pia na kubusu kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Hadithi ya nne, an Anas radhiyallahu anhu qala, ni hadithi inayosimuliwa na Anas radhiyallahu anhu amesema, dakhalna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala Abi Saif, tulienda kumtembelea nikiwa mimi na Mtume, tulienda kumtembelea Abu Saif. Wa kana dhi'ran li Ibrahim alayhi salam. Wa kana dhi'ran li Ibrahim. Adh-dhi'r ni baba wa kunyonya au baba wa kunyonyesha eh? Kwa maana kuna kitu kinaitwa kunyonyesha, na yule anayekunyonyesha anakuwa ni mama yako kwa kunyonya kwake. Mumewe anakuwa ni baba yako wa kunyonya. Nafikiri imeeleweka au sivyo? Tayib. Kwa hiyo huyu Abu Saif, tutumie lugha nzuri, Abu Saif mkewe ndiye aliyemnyonyesha mtoto wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ambaye ni Ibrahim. Sawa sawa. Kwa hiyo mkewe Ibrahim ni mwanawe wa kunyonya. Ikiwa mkewe Ibrahim ni mwanawe, yeye kama mume atakuwa ni baba wa Ibrahim wa kunyonya. Wakana dhi'ran, huyu anaitwa dhi'r. Wakana dhi'ran li Ibrahim, alikuwa ni baba wa kunyonya wa Ibrahim. Na Waarabu ilikuwa ada yao, yani hususan wale Waarabu wa vijijini walikuwa ndo wanachukua tenda za kunyonyesha. Hili halikuwa jambo geni, halikuwa jambo geni, na watu walikuwa wanafanya hivyo kwa makusudi. Miongoni mwa makusudio, wanaamini kwamba wanawake wa vijijini afya zao ni madhubuti zaidi kuliko wanawake wa mjini. Tangu wakati huo, na ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo kama afya zao ni madhubuti, ina maana maziwa yao pia yatakuwa ni salama zaidi kwa mtoto. Kama ilivyo hivi sasa, wanawake wa mjini hawa wana vitu vingi, hawataki kunyonyesha. Mtoto ana mwezi mmoja ashatiwa chupa, maskini anaanza kunyonya. Mtoto ana mwezi mmoja ashaanza kupewa maziwa yale ya makopo. Ndio maana mtoto anakuwa mpaka anabalighi, unaona akili zake zinafanana kabisa na maziwa ya makopo, yale mazingira Msicheke, huu ndio uhalisia. Yani mtoto aliyenyonya kwa mama haulaini kamilaini, mtoto huyu ni tofauti na yule ambaye kanyonya kwa kuungaunga. Ni tofauti mpaka katika tabia, yani mpaka katika upendo. Sababu mama anapochukua mtoto akamweka hapa kifuani, yule hanyonyi tu, lakini anachukua pia huruma, anachukua pia upendo. Tofauti na yule ambaye kapewa machupa makopo akiwa mdogo. Huyu mwisho wa siku utakuja kuta anahurumia ng'ombe, kwa sababu sikakulia katika kunyonya maziwa ya ng'ombe. Inawezekana akawa na huruma na ng'ombe zaidi kuliko huruma yake kwa binadamu. Maki amelelewa king'ombe ng'ombe. Kwa hiyo ni swala ambalo lina uhalisia. Kwa hiyo walikuwa wanawapa kina mama vijijini kwa ajili ya kunyonyesha kwa malengo, ikiwa ni hilo la kwanza, lakini la pili pia mazingira ya kijijini ni salama zaidi kuliko mazingira ya mjini. Vijijini watu wanaishi maisha ya asili. Mjini kuna vitu vingi vimeingia. Lakini pia katika malengo wanampeleka mtoto kijijini ili aanze kusikia lugha fasaha. Sababu lugha za kihuni ziko mijini tu. Vijijini wanaongea lugha fasaha katika jamii zote. Ijapokuwa siku hizi huwezi kujua kijiji ni kipi mji. Yaani hata ukikuta sehemu kuna nyumba tatu, basi inawezekana na wao kwenye harusi pia wanacheza disco. Hivi vitu vilitakiwa vibaki huku kwenye kila aina ya maajabu maajabu. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa kijiji kweli ni kijiji, yani watu wakiongea lugha wanaongea kama ni Kiarabu, Kiarabu fasaha. Kwa hiyo mtoto ambaye ananyonya anaanza kusikia yale maneno, akianza kuongea ile baba, mama na vitu vingine, anaongea vitu ambavyo hasa ni vitu salama katika lugha. Leo kuna miji yani imeharibika, haijulikani watu wanaongea lugha gani, kama vile Arusha. Hii ni Arusha, watu wa Arusha vijana wanaonekana na lugha yao tofauti kabisa, Kiswahili sicho, Kizungu pia hawajafika. Sijui ni lugha gani yani. Wenyewe wanajiita machalii wa Chuga. Machalii wa Warachuga. Sasa lugha hizi inawezekana kwa sasa mpaka vijijini zipo, lakini zamani ilikuwa hamna. Ukienda kijijini watakwambia sisi vijana wa Arusha. Lakini leo mjini kati useme kijana wa Arusha, yani machalii tu wa Chuga, imeisha hiyo. Tayib. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida, ndio maana hata Bwana Mtume mwenyewe pia alilelewa nje kidogo ya Makka, na watoto wake miongoni mwa wale ambao walinyonyeshwa na wakalelewa katika maisha ya utoto nje ya Makka ni yani nje ya Madina au nje ya familia ni Ibrahim. Qala wa kana dhiran li Ibrahim alayhi salam, na huyo Abu Saif alikuwa ni baba wa kunyonya wa Ibrahim. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Ibrahima faqabbalahu wa shamma, Bwana Mtume akamchukua Ibrahim akambusu akamchumu. Thumma dakhalna alayhi ba'da dhalika wa Ibrahim yajudu binafsi, kisha baadaye tukaenda kumtembelea tukaona Ibrahim roho inamtoka. Faja'alat aina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadrifan, macho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam yakaanza kububujika machozi. Bwana Mtume analia. Faqala lahu Abdurrahman ibn Auf, hii inaonekana ni siku nyingine. Abdurrahman ibn Auf akasema, au inawezekana ni siku hiyo hiyo aliyokuwa na kina Anas. Akasema Abdurrahman ibn Auf kumwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa anta ya Rasulullah, na wewe pia, wewe pia walia. Faqala ibn Auf innaha rahma, Bwana Mtume akamwambia, ewe mwana wa Auf, huruma hii baba. Thumma atba'aha bi ukhra, kisha Bwana Mtume akafuatishia maneno mengine akasema, innal aina tadma'u, jicho latoka machozi, walqalba yahzanu, na moyo unahuzunika, wala naqulu illa ma yurdi rabbana, hatuzungumzi isipokuwa anachokiridhia Mola wetu. Wa inna lifiraqika ya Ibrahimu la mahzunun, na Ibrahim kututoka sisi tuna huzuni kwenye hilo. Kwa hiyo hata Bwana Mtume kalia na akaeleza sababu ya kulia kwamba ni huruma. Kwa hiyo anaelia Wakati anapofikwa na msiba, huu si udhaifu, bali huu ni utu na huruma ambayo Allah kaijalia na kaiweka katika moyo wake. Ila udhaifu unaweza ukadhihiri kwa jinsi au kwa namna utakayolia, sababu kuna uliaji ambao haufai shar'an, na anaelia hivyo anaingia katika makosa. Alkhamisu, hadithi ya tano na ya mwisho, tunazungumzia hivi vitu vitatu ambavyo vinafaa watu kufanya, si lazima kufanya, lakini inafaa kufunua uso ukambusu pamoja na kulia. Asiyeweza kulia hatumwambii wewe una makosa bwana, umefiwa na babako hujalia, wewe una roho mbaya. Kweli kuna watu hawawezi, yani kafiwa kweli, lakini wenyewe wanasema alia kimoyo moyo, hawezi kutoa machozi. Alkhamis an Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu anhu, hadithi ya Abdullah ibn Ja'far anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam amhala ala Ja'far thalathan an yatiyahum. Baada ya kufariki Ja'far ibn Abi Talib katika vita vya Mu'ta, Bwana Mtume alikaa siku tatu kabla ya kuwatembelea familia ya Ja'far. Baada ya kuwapa taarifa alikaa siku tatu kabla hajaenda kwa mara nyingine. Thumma atahum faqal, kisha akaenda akawaambia, la tabku ala akhi ba'da al-yawm, jamani msilie tena baada ya leo, endeleeni na shughuli zenu. Baadhi ya watu wakaitumia hadithi hii kwamba jamani, mnaona siku tatu hapa, hii ndio ile tatu, hii ndio ile tatu, hapa hamna tatu jamani, wala hamna sababu. Anachokusudia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi lazima tukielewe. Bwana Mtume hapa hajahimiza watu wajikusanye wakae nyumba moja, majirani waje na wakutoka mbali waje pale, watu waeke rago, wasubiri tatu, waombe dua, wachome ubani, sijui wafanyeje. Hapana, watu waliofikwa na msiba automatic wanakuwa na simanzi, wanakuwa na simanzi, na kimaumbile tu wanakosa nguvu ya kufanya baadhi ya vitu zile siku za awali kwa ule msiba uliowafika, hata wakiwa katika shughuli zao za kawaida, lakini mwenendo wao haufanani na ile hali waliokuwa nayo kabla ya nini, kabla ya msiba. Sasa kama kipindi kitakuwa kirefu, basi kisivuke siku tatu, mkaonekana nyinyi bado tu mmetulia, simanzi, huzuni, hivi na vile, hapendi jambo, haparudi jambo. La, kama utahuzunika basi na vitu vyako vinaendelea kufanyika baada ya siku tatu, hebu badilika, hebu jaribu kusahau, endelea na vitu vingine. Kwa hiyo hii hadithi haihimizi matanga. Kuna vitu vyote visimame, visifanyike vitu vyote, watu wakae pale, walale pale, wanywe, wale, sio wafanyeje. Watu waendelee na shughuli zao, watu waendelee na shughuli zao. Kwa hiyo ashahid, hadithi inaonyesha kwamba katika yale yanayofaa mtu anapofiwa kufanyika ni kulia, lakini aina gani ya kilio tutakuja kuona maelekezo zaidi katika mlango unaofuata ambao ni mlango wa tano na milango inayokuja baada ya hapo. Leo hapa tuwe tumefikia tamati, tusiuguse mlango wa tano ili wiki ijayo tuanzie kwenye kipengele cha kwanza kabisa kwenye mlango wa tano. Tuliyoyasema leo, tumehitimisha yale ambayo yanahusiana na umuhimu wa kulipwa kwa deni, lakini vile vile tukaeleza kadhia ya malipo yaliyofanywa na Abu Qatada kwamba je, kabla ya maiti kuswaliwa au baada ya maiti kuswaliwa. Lakini vile vile tukagusia swala zima la utoaji sadaka kumtolea maiti na kwamba halifananishwi na kulipwa deni. Deni hulipa yoyote, lakini sadaka inaruhusiwa kumtolea maiti kwa watu maalum. Baada ya hapo tukayagusia mambo matatu yanayofaa kufanywa na wale waliohudhuria. La kwanza ni inafaa wao kufungua uso wa maiti, la pili inafaa kumbusu, la tatu vile vile inafaa kulia pale ambapo watu watasibiwa na msiba au kwa lugha nyingine watafiwa. Hadha billahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.